Jeshi la polisi lafanikiwa kuzima kelele za maandamano Tanzania bila Watanzania wengi kutarajia. Jeshi la polisi Dar es Salaam wamefanikiwa kurejesha hali ya utulivu na ya kawaida mitaani. Maduka na biashara zimeanza kufunguliwa tena, huku magari yakianza sasa kuonekana kurejea barabarani. Hali ya usafiri pia imeanza kurudi kawaida. Ni mchana sasa na hakuna tukio lolote la uhalifu au vurugu la maandamano lililoshuhudiwa sehemu yoyote ile nchini. Licha hivyo, jeshi la polisi lazidi kushika doria katika kila kona ya mtaa na barabarani. Kando na hayo, dakika za mwisho sasa jeshi la polisi la Tanzania limefanya kitendo kingine ambacho Watanzania wengi hawakutarajia. Kabla nikueleze kitendo hiko na mengine mengi yanayojiri sasa hivi katika maandamano ya Julai 7, like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Huku tarehe 7 Julai ikiendelea kujitokeza mchana huu, Tanzania sasa inawasilisha hali mbili tofauti sana kwa wakati mmoja, na kwa pamoja wanachora picha ambayo wachache wangetabiri siku chache zilizopita. Katika baadhi ya maeneo ya nchi, maisha yanaonekana kurudi katika hali ya kawaida polepole. Katika mengine, biashara zinabaki zimefungwa, usalama unaonekana wazi na hali ya hewa inaendelea kuakisi mvutano wa kisiasa ambao umetawala mazungumzo ya kitaifa katika wiki mbili zilizopita. Mapema asubuhi ya leo, picha kutoka Kariakoo, barabara ya Goba na wilaya kadhaa za kibiashara zilionyesha kwamba wakazi wengi wamechagua kukaa majumbani au ndani, huku biashara zikichelewesha kufunguliwa. Lakini kadri asubuhi inavyoendelea na mchana kuingia, picha mpya zinazoibuka kutoka sehemu zingine za Dar es Salaam na mitaa mbalimbali zinawasilisha picha tofauti kabisa ambayo wengi hawakutarajia. Kando ya korido ya Kimara Ubungo, trafiki imeanza tena polepole na magari yamerudi barabarani, huku magari yakisafiri kando ya barabara ya Morogoro na shughuli za kibiashara zikianza kurudi kawaida. Maduka katika baadhi ya maeneo yamefunguliwa, usafiri wa umma umeendelea kufanya kazi kama kawaida na wakazi wengi wameanza tena shughuli zao za kila siku. Tofauti kati ya sehemu tofauti za jiji imekuwa moja ya hadithi zinazoelezea leo. Ingawa baadhi ya vitongoji vinaendelea kufanya kazi chini ya viwango vya kawaida, vingine vinaonekana kuwa na shughuli nyingi zaidi, ikidokeza kwamba majibu ya maendeleo ya kisiasa ya leo Julai tarehe 7 yametofautiana kutoka eneo moja hadi jingine badala ya kufuata muundo mmoja wa kitaifa. Eneo lingine linalovutia umakini mkubwa leo ni maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Picha zilizosambazwa kutoka viwanja vya maonyesho zinaonyesha mamia ya wageni wakipita katika kumbi tofauti za maonyesho hayo, mabanda ya serikali yakishuhudiwa na maonyesho ya biashara yakiendelea. Familia, wafanya biashara, wanafunzi na wageni wameendelea kuhudhuria tukio hilo la kila mwaka licha ya hali ya kisiasa iliyoimarika inayozunguka maandamano ya leo. Hata hivyo, jeshi la polisi limekita kambi sehemu hiyo ya sherehe kulinda utulivu na amani. Kwa maafisa wa serikali, matukio hayo yanaweza kuimarisha ujumbe wao kwa muda mrefu kwamba Julai 7 inapaswa kubaki siku iliyotengwa kwa biashara na maendeleo ya kitaifa badala ya makabiliano ya kisiasa na maandamano. Hata hivyo, matukio yanayoendelea Dodoma yanaendelea kutoa mazingira ya tahadhari zaidi. Maafisa wa usalama wameendelea kuonekana wazi katika mji mkuu wa Tanzania, wakifanya doria za magari na doria za miguu kuzunguka taasisi muhimu za serikali na barabara kuu eneo hilo. Polisi wanasema kupelekwa huku kunalenga kuwalinda raia na kuhakikisha kwamba shughuli za kawaida zinaendelea bila usumbufu. Hata hivyo, ripoti kutoka eneo hilo zinaonyesha kwamba biashara nyingi katika sehemu za Dodoma zilibaki zimefungwa asubuhi, huku magari na watembea kwa miguu wakiwa wachache sana ikilinganishwa na siku za kawaida. Mtazamaji, ingawa hakuna machafuko yaliyoenea au kushuhudiwa ambayo yameripotiwa na polisi, kupungua kwa shughuli za kibiashara maeneo tofauti nchini kumechangia mazingira ambayo waangalizi wengi wameyaeleza kama ya tahadhari badala ya kawaida kabisa.
Hatua nyingine isiyotarajiwa inayoibuka leo haijatoka mitaani bali kutoka kwa mitandao ya kijamii ya TikTok. Huku umakini wa kisiasa ukiendelea kulenga maandamano ya leo ya Julai 7, vijana wengi wa Kitanzania wamegeukia majukwaa ya matangazo ya moja kwa moja kama vile TikTok, ambapo wamekuwa wakitangaza mijadala, maoni, burudani na majibu kwa matukio ya siku hii. Baadhi ya wachambuzi mtandaoni wanasema kwamba wabunifu wengi wachanga ama vijana wa Gen Z mitandaoni wanatumia umakini wa kisiasa wa leo kuongeza hadhira yao na kupata mapato kupitia zawadi za mtandaoni ama gift na ushiriki wa matangazo ya moja kwa moja mitandaoni. Wengine wanaona mwelekeo huo kama mfano mwingine wa jinsi majukwaa ya kidijitali yamekuwa sehemu ya mazungumzo ya kisiasa ya Tanzania. Chochote kile leo kinachochochea mitandao ya kijamii imekuwa uwanja mwingine ambapo matukio ya leo yanaendelea pamoja na maendeleo yanayoendelea mitaani. Kadri siku inavyosonga leo, hakuna upande unaoonekana kufikia matokeo kamili ambayo huenda alitarajiwa. Waandaaji wa maandamano bado hawajazungumza. Maafisa wa serikali pia wanaendelea kuelekeza maeneo ambapo shughuli za biashara zimerejea, usafiri unafanya kazi vizuri na matukio ya umma kama vile maonyesho ya Sabasaba yanaendelea na yanatarajiwa kuendelea vizuri hadi jioni. Wakati huo huo, picha kutoka Kariakoo, Sinza na wilaya zingine kadhaa za kibiashara mapema asubuhi ya leo zilionyesha biashara zikiwa zimefungwa, zikionyesha kutokuwa na uhakika ambao wafanyabiashara wengi walihisi kabla ya kuamua kama watafungua. Wafuasi wa maandamano yaliyopangwa leo walikuwa na matumaini ya kuona ushiriki mkubwa wa umma katika miji mikubwa. Hata hivyo, hadi sasa hakuna maandamano makubwa yaliyoonekana au kuthibitishwa katika maeneo yanayopata umakini mkubwa wa umma, huku kupelekwa kwa vikosi vya usalama kukiwa moja ya sifa kuu za maendeleo ya leo. Badala yake, Tanzania sasa inajikuta ikipitia jambo gumu zaidi kuliko taarifa pekee inavyoweza kuelezea kikamilifu. Baadhi ya sehemu za nchi zinaonekana kuwa shwari na zenye shughuli nyingi za kawaida, nyingine zinaendelea kufanya kazi kwa tahadhari chini ya ulinzi unaoonekana. Biashara katika kitongoji kimoja zimefunguliwa tena huku zingine zikiendelea kufungwa. Maonyesho ya biashara pia yanaendelea kuwakaribisha wageni huku doria za usalama zikiendelea kufanya kazi karibu na vituo muhimu vya serikali. Matukio hayo tofauti yanaonyesha jinsi Julai 7 inavyoonekana tofauti kote nchini. Kadri siku inavyoendelea, umakini utaongezeka kuelekea kama shughuli zinarudi kawaida kikamilifu, ikiwa maendeleo zaidi ya kisiasa yanaibuka na ikiwa mamlaka au uongozi au viongozi wa kisiasa watatoa taarifa za ziada kujibu matukio yanayoendelea ardhini leo. Kwa sasa Tanzania bado iko chini ya uangalizi mkali wa karibu kitaifa na kimataifa. Nchi haijashuhudia machafuko makubwa yoyote yaliyotangazwa na kuthibitishwa yaliyoogopwa na baadhi ya watu tokea juzi, lakini pia haijarejea kabisa katika hali ya kawaida. Vilevile, waziri wa mambo ya ndani ya nchi na jeshi la polisi bado hawajatoa tamko lolote, lakini pindi tu atakapozungumza tutakuandalia taarifa. Vilevile mtazamaji, Samia Suluhu hajaweza kusema lolote kuhusiana na maandamano hayo. Vilevile mtazamaji, tukikamilisha habari hizi, nijuze maoni au mtazamo wako upande wa maoni ama upande wa comment chini ya video hii. Like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila siku kupokea habari zetu.